Mshukuru Mungu mwaminifu, Mungu wa mbingu na nchi, yeye ambaye anatupa uwezo wa kufanya yale aliyoweka moyoni mwetu tangu misingi ya ulimwengu kuwekwa. Ndiyo maana hatuwezi kulegea magoti yetu kupanda milimani kwa ajili ya kufunga na kuomba, kumtafuta Mungu uso. Si watu wengi wanaoweza kuelewa Mungu anapoachilia ujumbe wa maangamizi juu ya dunia na mapigo yanayokuja juu ya taifa letu, na dunia nzima inalia na italia. Kama Bwana alivyonielekeza, tunayo miaka 7 ya maombolezo makuu, miaka 7 ambayo dunia itapitia kipindi ambacho haijawahi kupitia tangu imekuwepo. Bwana akaniambia mapigo yataanza mwaka 2023 na kuna nchi ambayo haitalia. Bwana akaniambia, toa unabii huu kwa watu wangu, wende ulimwenguni kote, toa unabii huu. Nami nikatoa unabii huu mzito kwa neno la Bwana, japokuwa haikuwa rahisi kuachilia unabii wa namna hii kwamba dunia inakwenda kupitia nyakati nzito ngumu kwa miaka 7 kuanzia 2023 mpaka 2030, na nchi sasa zingine tayari zimeanza kuingia kwenye taabu. Ninalia, ndio maana unaona napanda mlimani kuzuia hasira ya Mungu. Bwana, usiipige dunia namna hii, japokuwa Mungu anatangaza ole juu ya dunia na kwamba kuna taifa ambalo halitalia, lakini bado unaposimama ukivaa viatu vya kinabii ili utangazie ulimwengu kwa mambo yajayo, bado unabaki kulia. Bwana nakwambia, natafuta mtu atakayesimama mbele zangu barazani kwangu ili aitulize hasira yangu, akasimame mahali palipobomoka na kulitengeneza boma, lakini haoni mtu. Bado anakupa jukumu wewe huyo huyo, anakwambia wakusanye watu wangu walie, waomboleze, waomboleze. Unajitahidi kwa upande wako kuwaendea watu wengine, unadhani ni watu wa Mungu, unakwenda nao na watafuta namna hiyo. Bwana anakwambia hao sio wa kwangu, wanatafuta faida zao. Unatafuta watu tuweze kulia kilio cha kulingana, unaenda kwenye vyanzo ambavyo ni vya kiserikali, ambavyo ni rasilimali za serikali Mungu amewapa watu ili tuweze kwenda kulia, ikiwemo ni viwanja, ikiwemo ni maredio, ni matelevision, lakini unakuta watu wamevimiliki na dunia inakuja kulia. Unauliza, hivyo viwanja vitakuwa vya nani? Hayo maredio yatakuwa ya nani? Hayo matelevision yatakuwa ya nani? Maji yatakapoifurika dunia na moto utakapowaka wa volkano na matetemeko ya nchi yatakapopiga mahali mahali, vyote hivyo mnavyovikatalia, tusilie kilio cha kulingana, vitakuwa vya nani? Tukaona bora tupande mlimani. Bwana akasema, pandeni mlimani ili mtulize ghadhabu yangu, mtulize ghadhabu yangu. Ndio maana unaona wamama hawa wana miaka 60, wengine 65, wengine 70, lakini wanapanda mlima mrefu mrefu, wanapandia magoti. Wanaona nchi zingine kama za Libya, za Morocco, za Uturuki zinavyopitia shida sasa, na Tanzania shida inakuja, shida inakuja juu ya Tanzania. Ndio maana unaona wamama hawa magoti yaelege, unaona wasichana hawa, mabinti hawa, unaona vijana hawa wanapanda mlimani na mimi kuomba, kumtafuta Bwana uso wake ili azuie ghadhabu juu ya taifa la Tanzania, juu ya Afrika Mashariki, juu ya Afrika. Lakini hasira ya Mungu ni kubwa, maana watu hawataki kugeuka wala kuziacha njia zao mbaya. Wamegoma kwa jinsi wanavyoona nchi zingine zinaingia katika shida. Kama hivi matetemeko yanapiga vimbunga, na radi zinapiga na volkano zinalipuka. Itakapotokea kwa nchi zetu za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya na Uganda na Malawi na hizi za Kongo, mambo yanayokuja katika nchi zetu ni mbaya mno. Ndio maana unaona tunautafuta uso wa Bwana na Mungu ametuelekeza mambo ya kufanya, lakini watu hawataki kugeuka. Acha sisi tufanye kwa sehemu yetu. Sehemu iliyobaki ni ya Bwana. Yeye Mungu ataamua. Sisi tunafanya sehemu yetu. Tutapanda milimani, tutashuka. Tutapanda mara mbili kila mwezi kwa siku tatu tatu za kufunga. Tunafanya kwa sehemu yetu. Wale watakao nyamaza, maji yatawakuta ndani, yatachukua watoto wao, yatachukua vitu vyao, nyumba zitaenda. Oh, matetemeko ya nchi yatapiga. Na Yesu alitabiri juu ya siku hizi, akasema siku za mwisho yatatokea mambo mazito, na ndiyo haya yanayokwenda kutokea, na tayari mengine yamekwisha kutokea. Kwa hiyo unapofika kila wakati katika vizazi vya vizazi na baada ya vizazi, Mungu anamtuma nabii katikati ya vizazi hivyo ili aende kutoa ujumbe, lakini watu hawataki kugeuka. Basi Mungu anakuwa amenawa. Anamwambia Ezekieli kwamba watasikia au kwamba watasikia, lakini watajua ya kuwa nabii amekuwepo katikati yao. Na Mungu akamwambia Ezekieli, najua watu hao wana shingo ngumu na nyuso zao ni za gumegume, hawawezi kukuelewa. Lakini ningekutuma kwa watu wa taifa lingine, wangetubu, wangeligeuka. Lakini nakutuma kwa Israeli, watu wangu. Tanzania ni ya Mungu, ni nchi yake ya agano, na katikati yake nabii wa Bwana amesimama. Manabii wa Mungu wapo, watumishi wa Mungu wapo, lakini wa kugeuka ni nani? Ili alifate kusudi la Mungu na kuziacha njia zao mbaya. Wafalme wetu na marais wetu na wabunge wetu na viongozi wetu na mawaziri wetu waziache njia zao mbaya, wakageuke, waitazame sura ya Mungu ilivyo na huruma. Lakini sasa wasipoitazama sura ya Mungu kama ina huruma juu yao, sura ya Mungu itageuka na kuwa na hasira mara moja, nayo dunia itapigwa kwa ghadhabu kuu, nayo nchi itapigwa kwa ghadhabu kuu, Tanzania nayo itapigwa kwa ghadhabu kuu kama wasipojitokeza watu. Kama tumejaribu kwenda kwenye viwanja vya serikali, tunapewa bajeti ya milioni 15 kwenda kulia. Unajisha, unalia, unasema hata viwanja tu tuanguke tulie na vyenyewe mnatuuzia. Kwani tuna biashara gani sisi tukienda kwenye uwanja wa Uhuru tukalia umo? Kwani sisi tunafanya biashara gani? Kwani serikali hamuoni mpaka mtupige gharama? Kwani msigaramie ninyi? Hata kama mtasema kuna gharama ya usafi kwamba watu wakishaingia, kwani sisi tunaenda kula na kunywa hata usafi ufanyike? Kwani je, si taifa hilo? Kwani je, si uwanja wa taifa huo? Kwani je, sisi sio wa taifa la Tanzania? Mbona mambo haya yanakuwa namna hii? Unawaendea viongozi wa dini, badala walie kilio cha taifa, wanakuambia habari ya dini zao na kukuza makanisa yao. Unalia, unasema mimi ni mjumbe wa Bwana, nimetumwa kwa ajili ya taifa la Tanzania na ulimwengu mzima na Afrika yote na mabara yote. Basi maaskofu muungane na wachungaji mjitokeze tulie. Wanauliza, wanasema utatupa shilingi ngapi? Twende kwenye jambo lako. Unalia. Wachungaji, maaskofu wanamtaka Tengwa wajinufaishe wao, wakuze makanisa yao na dini zao kupitia kipawa chake, si kwa ajili ya nia ya Kristo. Unawaambia Tanzania inakuja kupigwa, watumishi wa Mungu. Afrika inakuja kupigwa, tubuni mkageuke, tuende kwa Bwana tukaomboleze. Wanasema sisi ni wazoefu, hatuwezi kupigwa, maana Mungu hawezi kuipiga dunia kwa maji tena. Kwa hiyo agano lake lipo, lina huruma. Sisi tuendelee na mambo yetu tu, Mungu hawezi kutuangamiza. Wewe kama una jambo lako, tupe hela tukukusanyie watu. Oh, unasema basi kaeni na dini zenu na makanisa yenu.
Mimi pesa sina, fedha sina za kuwapa, ili mkusanyike mlie, ili mlete washirika wenu kwenye uwanja walie. Acha twende milimani, acha twende majangwani, tukaomboleze, wale wa Mungu waweze kuokolewa. Tutalia kwa ajili ya wale walio wadogo, watoto wetu, wasichana wasio na hatia, mabinti wasio na hatia, vijana wasio na hatia. Basi hasira ya Mungu itakapowaka, wale wajane na wanyonge na yatima wasiangamizwe, wale watoto wadogo wasiangamizwe. Hata kama itafurika ghadhabu ya Mungu kiasi gani, basi watoto wasiangamizwe. Wale wenye viburi tu ndio wachukuliwe na ghadhabu ya Mungu. Tutaenda huko mapolini kulia na milimani tutapanda, tutaandamana kulia huko kwa Bwana. Hasira ya Mungu itakapogeuka, basi iwaokoe wale wachache wenye moyo kama wakina Lutu na kama wale binti zake waliomsikiliza Mungu na malaika zake. Wengine waligeuka nyuma wakakataa, Lutu akawa kama achezaye mbele za wakweze. Na wakati wa Nuhu pia ilikuwa hivyo hivyo. Walimcheka Nuhu wakamwambia, maji yatakuja kweli, wewe Nuhu umechanganyikiwa, tuache sisi tuendelee na maisha yetu. Wakawa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa. Katikati ya maombolezo makuu ya namna hii yanayokuja, watu wanatangaza kupokea miujiza, kupokea baraka zao. Ni vyema, lakini ni vizuri ukajua nyakati na majira ambayo yamewekwa na mbingu. Basi kwa namna hiyo mvua ikaja, chemichemi za chini zikafunguliwa, mabomba kutoka mbinguni yakafunguliwa. Nuhu peke yake na watoto wake na mke wake waliokolewa, na wengine waliangamizwa. Ndivyo zitakavyokuja nyakati juu ya nchi ya Tanzania na nchi zingine za Afrika na ulimwengu mzima. Wengine wataokolewa, wengine wataangamizwa, na zinakuja nyakati mbaya mno. Basi wale wa Bwana watakuwa upande wa Bwana, na wale watakaobaki upande wa adui wataangamizwa. Lihimidiwe jina la Bwana. Magoti yenu msilegee, ninyi mpandao milimani, ninyi mteremkao milimani. Magoti yenu yasivimbe, miguu yenu isivimbe. Nilikuwa napokea shuhuda za wamama hawa, wanasema madaktari wanawaambia walazwe hata wasitembee kilomita 5, lakini kwa neno la Bwana wapo wamama mashujaa wameweka kumbukumbu, kama yule mwanamke mjane, wengine kama yule mwanamke Mariam aliyekuwa kahaba, alienda kumwagia Yesu mafuta na kumsafisha kwa nywele zake na kulia kwa machozi yake, akayafanya machozi yake kuwa maji, kuwa mito ya maji kumsafisha Yesu, na nywele zake akazifanya kuwa leso, na mafuta yake akayafanya kuwa sadaka. Wamama hawa ndivyo wamefanya, japo madaktari waliwaambia hamwezi kutembea mwendo wa kilomita 10 mtakufa, lakini wameenda milimani na wamerudi na afya zao zinaimarika. Wametoa ushuhuda, wameponywa kupitia maombi haya. Hakika ni Bwana aishie ndani ya kusudi lake, atendaye mambo makuu katikati ya agizo lake, atendaye mambo makuu katikati ya watoto wake. Amewatendea wamama hawa na wababa hawa miujiza mikubwa mno. Basi awamu ya pili mjitokeze kwa wingi. Tutakapopanda awamu nyingine ya mwezi wa 10, tarehe ya 13 mpaka 15 tutakuwa mlimani. Mwezi wa 10 tarehe 13 mpaka tarehe 15, siku tatu zingine za mwezi wa 10 tutaenda tena mlimani kuomba. Kwa hiyo mtakaopata ujumbe huu, wale mtakaosikia kwamba yaja mambo mazito juu ya taifa la Tanzania, na tumesema twende uhuru, wakatuwekea vikwazo, wakatuomba fedha, tukasema maaskofu na madini na wachungaji wajikusanye, wakatuomba na wenyewe fedha ili tuweze kujikusanya, watoe watu wao. Wanasema la sivyo hatuwatoi watu wetu wala hatuwatangazi. Kama ni jambo lenu la faida lenu, sisi hatujali, sisi tunataka hela tu. Hawataki kusikia. Tunapanda mlimani kila mwezi, pengine ghadhabu ya Mungu itaacha. Tutaomboleza mara mbili kila mwezi ili Mungu aikumbuke Tanzania, ili Mungu airehemu Tanzania. Tutafanya namna hiyo. Basi ninyi mnaokaa mjini, kaeni mjini, kaeni mjini, muendelee kutengeneza fedha, lakini sisi tutakwenda milimani na porini na vijijini na mjini, tutakuja kuwatangazia ole. Tutakwenda mlimani kutangaza kuomba rehema, tutarudi mjini kuwatangazia ole kwamba yaja mambo mazito juu yenu. Kisha tutapanda mlimani tena Kumwambia Bwana, kumbuka rehema, kumbuka fadhili. Kisha tutarudi mjini kuambia ole unakuja. Basi kwa namna hiyo mtajua ya kuwa mambo ya Bwana hayana mchezo pale hasira zake zitakapowaka kama moto. Oh, Mungu atuhurumie, Mungu atusaidie. Heri ninyi mtakaopanda na mimi tena awamu nyingine ya mwezi wa 10 2023, mwaka 2023 huu, mwezi huu wa 10 ujao, tarehe 13 siku ya Ijumaa mpaka tarehe 15 siku ya Jumapili, tutateremka ili kuendelea na taratibu ambazo Bwana ameziweka ndani yetu. Kwa hiyo rehema za Mungu zisimame pamoja na ninyi nyote ambao mko upande wa Bwana. Rehema za Mungu zisimame pamoja na taifa la Tanzania ikiwa litakuwa upande wa Bwana. Rehema za Mungu zisimame na taifa la Kenya ikiwa litakuwa upande wa Bwana. Rehema za Mungu zisimame na Uganda ikiwa Uganda itakuwa upande wa Bwana. Rehema za Mungu zisimame na Kongo ikiwa Kongo itakuwa upande wa Bwana. Rehema za Mungu zisimame na Malawi ikiwa Malawi itakuwa upande wa Bwana. Rehema za Mungu zisimame na nchi ya Msumbiji ikiwa Msumbiji itakuwa upande wa Bwana. Rehema za Mungu zisimame na Afrika yote ikiwa Afrika itakuwa upande wa Bwana. Rehema za Mungu ziende ulimwenguni kote ikiwa ulimwengu utageuka na kuwa upande wa Bwana. La sivyo, ole wako wewe mzeituni Tanzania, Bwana aliyekufanya kuwa mzeituni na nchi ya agano na nchi ile ya ahadi Israeli. Heri ninyi mkiwa upande wa Bwana, ili Bwana aende pamoja na ninyi. Heri yenu mkiwa upande wa Bwana. Ninakushukuru Bwana. Yatosha kwa siku maovu yake. Yatosha kwa siku maovu yake. Jina la Mungu wetu liinuliwe. Amen.